Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wafuatiliaji wapendwa wa historia hii ya madhhab ya Ahli al-Haqi wal Istiqama. Al-Imam Abu Ubaida, baada ya jitihada hizi ambazo ziliendelea kwa muda wa miaka 40 mfululizo pasina kuacha hata mwaka mmoja, basi ikiwa katikati na mwendelezo wa jitihada hizi walitoka jumla ya viongozi ambao walikuwa ni wanafunzi wa Al-Imam Abu Ubaida. Wapo waliotoka kupeleka ilmu Maghrib na wapo waliotoka yani nchi za magharibi mwa Arabuni, ambapo ni nchi za kaskazini mwa Afrika kama Morocco, Algeria, Libya na kwingineko. Na wako waliotoka kupeleka dini Omani na kwenda kueneza na kupeleka dawa ya Ahlul Haqi wal Istiqama, na wako waliotoka wakaenda Maka, Madina, Yemen na sehemu nyingine. Na katika hao waliotoka Al-Imam Talibul Haqi Abdullah ibn Yahya Al-Kindi alitoka akaelekea katika mji wa Yemen, na huko akajitahidi mpaka akaweza kueneza dola na akaweza kusimamisha dola ya Kiislamu iliyokuwa na uadilifu uliotimia mwaka wa 132, mwaka 129 mpaka mwaka 132. Na kutokana naye pia ndiyo Ahlul Haqi wal Istiqama wakaweza kuondosha watawala madhalimu katika mji wa Madina na watawala madhalimu katika mji wa Maka kwa muda wa miaka miwili, na watu wakaneemeka chini ya dola hii iliyokuwa adilifu. Na biidhnillahi taala tutakuja kuielezea dola hii tutakapoanza kutaja dola zilizokuwa chini ya Ahlul Haqi wal Istiqama. Almuhimu, na katika madrasa hii al-Imamu Abu Ubaida pia alitoka al-Imamu Julanda ibn Mas'udi al-Julandani al-Ma'wali ambaye alielekea katika nchi ya Oman, naye pia akasimamisha dola ya Kiislamu katika nchi ya Oman mwaka 132 Hijri, na ikaendelea dola hiyo mpaka tarehe za miaka ya karibuni, tutakuja kuona namna gani ilivyokuwa. Lakini pia ni kutokana na al-Imamu Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi walitoka al-Imam Abul Khattab al-Muafiri ambaye alikwenda kusimamisha dola katika nchi ya Libya. Pia walitoka al-Imam Abdurrahman ibn Rustum ambaye alikwenda kusimamisha dola katika nchi ya Algeria na nchi ya Libya na nchi ya Algeria. Wote hawa walikuwa ni wanafunzi wa al-Imam Abu Ubaida, na thamara ai matunda ya madrasa hii adhimu ilianza kuonekana mapema tangu uhai wa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi rahimahumullah.